Wangu. Mke wangu. Mke wangu. Nimekuua kwa mikono yangu mwenyewe mke wangu. Nisamehe. Nisamehe mke wangu. Sikutamani tuwe na mwisho huu. Nisamehe mke wangu.
Joka atakuwa ameenda wapi?
Itakuwa ameenda hiyo sehemu kwa ajili ya kulipa kisasi cha mke wake.
Hiyo sehemu kwani wewe umeijuaje?
Aquino alikuja pale, akawa anaongea na vijana wake, mimi nikawa nawasikia.
Pumbavu! Huo ni mtego. Aquino hawezi kuongea mipango mizito kama hiyo huku unasikia, alafu akakuruhusu ukaondoka.
Eh? Inawezekana?
Umeshamuingiza joka kwenye mtego, na yule hawezi kufikiria mara mbili kwa sababu amechanganyikiwa na kifo cha mke wake, hivyo anafanya maamuzi kwa hasira.
Dragon, kama vipi twende tukamsaidia joka? Maana kama ni mtego hatujui atakuwa katika hali gani.
Hapana! Hapo tutakuwa tumejiingiza kwenye kisima cha mamba na tutakuwa tumeingia mazima kwenye mtego wa Master Aquino, kwa sababu hatujui ni mtego gani uko pale, hivyo hatupasi kwenda. Siku nyingine watakiwa kuwa makini, usiingiingie kwenye mitego ya kipumbavu.
Sawa mkuu, nimekuelewa, sitarudia tena.
Pole sana kwa msiba wa mkeo.
Utajuta Aquino, utajuta.
Nijute kwa nini wakati wewe mwenyewe kwa mikono yako ndo umemuua mkeo?
Lakini huu mchezo ni wa kwako Aquino, mchezo ni wako.
Hapana, mimi wazo wangu ilikuwa ni ufike umchukue mkeo, ila hilo swala la kuua lilikuwa ni wazo lako wewe.
Aquino, nakuhakikishia utalipa. Utalipa Aquino.
Atakayelipa hapo ni wewe, sio mimi, kwa sababu hilo tukio lote wakati unafanya mauaji limenaswa na CCTV camera. Tazama upande wa kulia kwa juu. Safi. Nilikuwa nataka uitizame hiyo CCTV camera ili sura yako ionekane kwa uzuri sana. Maana ulikuwa umeupa mgongo kamera na maaskari wangepata shida sana kukutambua. Asante kwa ushirikiano wako. Hiyo haisaidii Joka, kwa sababu footage zote tumeshazipata. So enjoy the game. Bye.
Zebu, unakwenda wapi kwa hasira hivyo na tujamaliza mazungumzo?
Haina haja kuendelea kumalizia mazungumzo Nora, ili hali umeshasema mpenzi wako amekataa. Sasa hapo tunaendelea kuongea nini tena jamani?
Okay, unakwenda wapi sasa?
Naenda kwa huyo Dante. Yes, anajifanya mbea. Sasa nataka nikamkomeshe ili aache kuingilia mipango isiyomhusu.
Wewe una uhakika gani kama Dante ndo kaenda kumshawishi Kipande asimamie kesi ya mume wako?
Ni yeye, wala hakuna mtu mwingine. Nora, mniache. Wallahi nakuapia nikifika huko naenda kupata kesi.
No, Zebu usifanye hivyo.
Nora, hakuna utakachonishauri nikakuelewa. Dante amezidi sana. Sasa acha nikale naye sahani moja.
Unataka kumfanya nini kwani?
Nitamfanya chochote kile nikifika pale. Liwalo na liwe Nora. Bora tukose wote.
Zebu!
Niache Nora.
Alo Dante.
Ndiyo Nora.
Kuna mambo yote ambayo umeenda kuzungumza na Kipande?
Ndio, nimezungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na swala la kusimamia kesi yule jambazi, pia na hilo nimezungumza naye.
Mungu wangu, Mungu wangu. Kumbe ni kweli?
Vipi kwani?
Dante, nani alikutuma ukazungumza naye wewe? Mbona unapenda kujiambulia mambo yako binafsi? Mimi nilikushirikisha tu alichoniomba Zebu, lakini sio kwenda kuzungumza naye.
Nora, embu acha uoga. Huu jambazi lazima aende jela, iwe mvua iwe jua, kwa sababu pia amekuwa ananitishia maisha. Kwa hiyo uwepo wake uraiani anatunyima amani sisi watu wengine.
Haya sasa, Zebu amejua kama umeenda kuzungumza na Kipande ili asisimamie kesi ya mume wake.
Nora, Zebu hata kama akijua mimi sijali. Yes, anajifanya msaidia mume wake sasa hivi. Basi family lie, mimi siwezi kulazimisha tena mapenzi.
Ila we Dante, haya Zebu anakuja huko nyumbani kwako sasa hivi. Mfanye uondoke kwanza, maana lisije likatokea tatizo alafu mimi ndio ikaonekana chanzo. Jamani, mimi sitaki kuwa chanzo cha ugomvi wenu.
Ah, anakuja huko.
Anakuja huko Dante. Fanya uondoke, yani fanya umkope kivyovyote vile. Mimi sitaki matatizo Dante, fanya uondoke.
Okay, asante kwa taarifa. Ila usinishauri cha kufanya.
Alo mpenzi wangu.
Naam, Lazizi.
Fanya uje nyumbani mara moja, kuna tatizo.
Tatizo gani tena?
Wewe njoo, hatuwezi kuzungumza kwenye simu.
Sawa, nakuja.
Zebu anakuja nyumbani kwangu. Kweli nikimbie? Hapana, Siwezi kukimbia. Je, niite polisi? Hapana, kwa nini niite polisi? Je, anakuja peke yake ama anakuja kwa heri? Hapana, hawezi kuja kwa heri. Maana yake anakuja kwa shari. Maana inaonekana siku hizi anashirikiana na mume wake jambazi. Sasa Dante nifanyaje?
Kuna nini? Mbona unaniita mchana hivi?
Kuna swali nataka nikuulize.
Niulize.
Ni kweli ulikutana na Dante mkajadili kuhusu swala la Aquino kabla yangu mimi?
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ina maana kumbe kukataa kwako ni kwa shinikizo na ushawishi wa Dante, sio?
Hiki ndio ulichoniitia?
Nijibu Kipande.
Mimi kukataa kusimamia hiyo kesi ya huyo Aquino ni maamuzi yangu binafsi na wala hakuna ushawishi kutoka kwa mtu yeyote yule.
Hapana, hiyo hainiingia akilini. Huo uoga uliokuwa nao sasa hivi haukuwa nao kabla, Kipande.
Nora, naomba unijibu. Hiki ndio ulichoniitia?
Halo,
Ndugu yangu, kwanza pole kuhusu swala la mke wako. Ila nakuthibitishia kuwa sihusiki na kutekwa kwa mke wako wala kumpeleka mke wako kwa huyo jambazi. Ila hapa sijui kimetokea tokea nini hadi amefanikiwa kumkamata. Lakini pia wewe hautaki kunifanya mimi adui, kwa sababu mimi na wewe adui yetu ni Aquino. Na hivi ninavyokuambia, yule binti ametoka nyumbani kwangu muda si mrefu, amekuja kunitishia.
lengo lako la kunipigia simu ni nini?
Lengo langu mimi ni jema tu. Zebuu ambaye ni mke wa Aquino anakuja hapa nyumbani kwangu. Kwa kuwa Aquino amemteka mke wako, na wewe ni vyema basi ukaja hapa nyumbani kwangu ukamshikilia huyu mwanamke, alafu ukamshinikiza Aquino amwachie mke wako na wewe umwachie mke wake. Hapo nahisi kesi itakuwa imeisha, kwa sababu yule jamaa ajifanyaga ni mwamba sana.
Una uhakika mke wa Aquino anakuja hapo kwako?
Ya, na uhakika baba, ila kama wewe unaweza njoo, lakini naomba usimzuru.
Okay, mimi nakuja hapo. Na kama ukinidanganya ama ukinichezea mchezo wowote, basi utakuwa hauna bahati.
Mimi sikudanganyi, ila nafanya hivi ili kukuthibitishia kuwa mimi sihusiki na kutekwa kwa mke wako. Ni yule mpuuzi anajifanya ni master lakini hana lolote.
Okay.
Kwa hiyo Kipande, ili swala kwako naliona ni dogo, sio? Unajua kama Zebuu ameenda muda huo kwa Dante akiwa na hasira sana, na ni baada ya kugundua kuwa mliwasiliana kabla.
Na ndio maana sitaki kusimamia hii kesi kwa sababu ina mambo mengi behind. Na pia nimelifunga faili la hiyo kesi. Sitaki uniambie chochote kile kuhusiana na hii kesi kwa sababu sitaki kuhusika kwa lolote lile.
Samanini kwa kuingia sebuleni kwenu na viatu, na pia samanini kwa kuingilia mazungumzo yenu.
Unataka nini nyumbani kwangu?
Wewe bwana, acha mikwala bwana. Hemu acha hicho kisubutu ambacho hakina makali yoyote. Hakistahili kutumika hapa na kwanza sio mahala pake.
Umeingiaje nyumbani kwangu bila ruhusa yangu, bila kubisha hodi? Unafahamu ni kosa kisheria, na nikikushtaki mahakamani adhabu yake ni miaka 2 gerezani.
Naam. Hicho ndio kitu haswa ninachokitaka na ndicho kilichonileta hapa.
Kipi?
Hayo mambo ya sheria, mara vifungu vya sheria, mahakama, magereza na maudambudambu mwingine kama hayo ndo amenifanya nifike hapa.
Sijakuelewa bado.
Mimi ni mhalifu. Nimefanya uhalifu sana. Nimeumiza watu mara kadhaa, nimevunja vunja watu, nimetoa watu damu, nimeiba mali zinazohamishika na zisizohamishika. Hivyo nahitaji mwanasheria ili aidha nibaki kuwa huru mtaani ama niende kwa haki gerezani. Naitwa Aquino. Nafahamiana kwa karibu sana na mke wako anaitwa Nora, na wewe nakufahamu unaitwa Kipande. Oh, sorry. Nimesema mke wako. Najua bado hajawa mke wako kwa maana hamjafunga ndoa. Ni mchumba wako, ila sijajua tumpo katika level gani ya uchumba. So hayo tutazungumza siku nyingine kama nikifanikiwa kuwa huru mtaani.
Unataka nini kwani?
Nataka usimamie kesi yangu.
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku.
Dante, ulienda kuzungumza nini na wakili? Nakuuliza Dante, ulienda kuongea nini na wakili?
Zebuu, umekuja kwa heri ama kwa shari?
Nimekuja kwa shari. Unataka nini labda?
Okay.
Kumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea,